Zipo taarifa mbalimbali ambazo tunasema ni tetesi za usajili upande wa michezo ambazo zinajiri, na taarifa hizo basi nimeamua ni kusogezea hapa mara baada ya kuona taarifa hizi zinaendelea kushika kasi zaidi hapa nchini Tanzania. Na kwenye tetesi hizo ni pamoja na klabu ya Yanga ambayo taarifa zilizopo imepanga kuachana na nyota wake sita ambao ni Mgana Augustine Okrah ambaye tayari tetesi zinasema ashapewa mkono wa kwaheri, lakini pia yuko kiungo Malase Skudu Makudubela kutoka Afrika Kusini, yuko Mkongomani Joyce Lomalisa, yuko mzawa Zawadi Mauya, yuko golikipa Metacha Mnata, lakini pia tetesi nyingine zinamuhusu Joseph Gede kutoka nchini Ivory Coast. Na taarifa za ndani zinasema tayari uongozi wa Yanga wamemaliza kuongezea mikataba nyota wote watakaosalia kikosini hapo kwa msimu 2024-25, lakini majina ya wachezaji hao sio sehemu ya wachezaji walioongezewa mikataba kuelekea msimu ujao wa mashindano ndani ya Yanga Sports Club. Na kama ataondoka Joseph Gede, mchezaji huyu wa timu ya Yanga, moja ya wachezaji ambao tetesi zinasema wanaweza wakarithi nafasi yake ni pamoja na aliyekuwa striker wa zamani wa Simba Jean Baleke, lakini pia yupo striker wa zamani wa Medeama, huyu si mwingine ni Sowa, ambao wanatajwa au kurithi nafasi hiyo. Kumbuka mpaka sasa Yanga kwa mujibu wa tetesi zinaeleza kwamba wamekwisha malizana na Prince Dube ambaye kinachosubiriwa ni kumtambulisha, lakini vile vile wamefanikiwa kumalizana pia na moja ya beki katili kweli kweli, beki wa kushoto ni wing back Shadrack au Chadrack Boka mwenye miaka 24, ambaye huyu ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kabisa kusajiliwa na Yanga msimu wa 2024-25, ambaye inaelezwa kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili, lakini Yanga bado hawajamtambulisha kwa sababu kinachosubiriwa ni ITC yake pekee, na amechelewa kuwasili nchini kwa sababu klabu aliyotoka FC Lupopo haijataka mchezaji huyo aondoke, na FC Lupopo wanadai mchezaji huyo ni wao. Wamekiambia chama cha soka nchini DRC AFA kisitume ITC kwenda Yanga kwa ajili ya kukamilisha usajili wake, na mchezaji na management yake wanapambana kutafuta ITC ili awahi kuripoti kambini Tanzania kuanzia Julai 8. Mchezaji huyo amefanya vizuri katika ligi kuu ya DR Congo na sio mchezaji wa FC Lupopo, ni mchezaji wa Real of Kinshasa na alijiunga na FC Saint Eloi Lupopo kwa mkopo. Na Yanga walishamalizana na klabu yake FC Lupopo ndio waliochelewesha ITC yake. Kumbuka tayari klabu ya Yanga imeshaachana na left wing back wake ambaye ni Joyce Lomalisa. Boka ndiye mrithi wa Lomalisa. Kwa hiyo hiyo imekaa namna hiyo katika tetesi hizo mbalimbali za usajili. Lakini pia kwa upande wa mnyama Simba Sports Club ambaye aliachana na Luis Miquissone, winga huyo wa klabu ya Simba, aliweza kurejea kwenye klabu yake ya zamani ya UD Songo kwa ajili ya msimu ujao wa 2024-25. Na Miquissone anarejea UD Songo baada ya kuwa nje kwa miaka minne akiwakilisha Simba Tanzania kuanzia 2020 hadi 2023, akaenda Al Ahly ya Misri 2021 hadi 23, akaenda Aba Club kutoka Saudi Arabia 2022. Na kabla ya kuondoka UD Songo, Miquissone alishinda kombe la Msumbiji mnamo 2016 na ubingwa wa kitaifa mnamo 2017. Hizo ni tetesi mbalimbali za usajili ambazo zinaendelea kushika kasi, nimeonelea ni kusogezea hapa. Lakini kwa upande wa pili wa mnyama Simba, kumbuka wao tayari wameshathibitisha kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Ahoua Jean Charles, raia wa Ivory Coast, kwa mkataba wa miaka miwili. Na Ahoua yeye ni kijana na miaka 22, ametoka Stella Club ya nchini kwao Ivory Coast, huko ndo MVP wa 2023 2024. Kwa hiyo moja kwa moja amekwenda kutua kwenye klabu ya Simba Sports Club. Hizi ni tetesi mbalimbali za usajili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.